Bwana, mimi nataka.
Unisikii ninachokwambia? Simesema uniache. Kwani mimi nikiwa niko vizuri kitu kama hiki huwa mimi nakunyima? Si unanielewa hali yangu? Kwa nini sio muelewa sasa? Au niondoke nikuache mwenyewe humu ndani? Kuwa muelewa basi. Ah.
I say series ya Dunia mambo amezidi kupamba moto mpaka sasa bwana, nyumba ya Manyanya kukariki tena mpaka sasa tunaweza kuona stress ambazo Manyanya yuko nazo every time, unakuta ni huzuni tu ambayo imetanda. I say inauma sana, sikwambie mtu, yani kusikia kitu kama hicho ambacho Manyanya ameweza kusikia kutoka kwa mke wake kwamba ameweza kutembea na rafiki yake, lakini ameweza kutembea na watu wengi hivyo, yani imekuwa ni kitu ambacho kinauma kabisa ndani ya moyo kabisa. Usiombe kikotokea ise, kitu kinauma sana ise. Tumeweza kuona katika kipande kilichopita baada ya Manyanya kuweza kufahamu ukweli kuhusiana na uchafu wa mke wake, lakini kitu ambacho kimekuwa ni cha kumuumiza sana na kitu ambacho kimepeni sana. Lakini tunaweza kufahamu Manyanya sababu ya yeye kutoka na Mati, lakini pia kwa ambao walikuwa wanaendelea kufuatilia series hii ya Dunia tumeweza kuona matukio yote, lakini pia aise, baada ya Manyanya kuweza kufahamu ukweli ule, aise, nyumbani palikuwa kukaliki, ikabidi ya kuondoka kwenda kutulia huko at least aone kama anaweza kupata afadhali, umeona. Lakini imekuwa ni kitu ambacho kinamtafuna muda wote, ni huzuni na machozi yanaendelea kumtilika mwanaume aise. Usiombe kutokea hii mambo aise, inauma sana pale ambapo unafahamu mke wako anaweza kutoka na mtu fulani au ameweza kufanya hiki na kile ambacho ni cha kukusaliti kama hicho. Aise, usiombe kutokea. This time bwana, katika series hii ya Dunia huzuni imezidi kutanda kati ya Violet na Manyanya katika series hii. Hatuelewi mpaka sasa. Je, baada ya hapo katika kipande kinachofuata, je, unahisi kwamba Manyanya ataamua kufanya nini? Kwa sababu mpaka sasa hatuelewi Manyanya nini ambacho anafikiria katika kichwa chake, lakini ni huzuni na machozi tu ndio yanaendelea kumtiririka muda wote. Series ya Dunia imezidi kupamba moto, lakini mpaka sasa swali ni kwamba tukirejea kwa Cindy ambaye sasa ukaribu kati ya mume wake ambaye aliweza kuachana naye kwa talaka, Mudi, ukaribu umeweza kurejea tena. Sasa unahisi kwamba katika kipande kinachofuata, je, Mudi na Cindy vipi itakuwaje? Lakini tunaona kwa Cindy yeye mawazo kuhusiana na Mudi tayari hayapo kichwani mwake, lakini Mudi inaonekana bado anampenda na anamhitaji. Je, labda Cindy baadaye atarainika na kukubali kuendelea atarejeana na Mudi au itakuwaje? Cindy ataendelea kusimama na msimamo wake alionao na kuendelea kufanya biashara zake hizo za kuuza na kutembeza uji au atafanya nini? Lakini maswali ni mengi ambayo yako hapa katikati, kwa sababu mpaka sasa hatuelewi inakuwaje. Lakini je, ukaribu wao huu utaendelea mpaka wapi na utafikia wapi na nini ambacho kitatokea? Lakini pia tukirejea kwa Violet, huzuni imezidi kutanda ndani ya nyumba, kila akijaribu kupambana kumtafuta Manyanya hapatikani kwenye simu. Lakini pia tumeweza kuona matukio mengi sana ambayo ameweza kujitokeza katika vipindi vilivyopita hapo. Lakini je, tusubiri tuone katika kipande kinachofuata tutaweza kupata majibu halisi kwamba je, Manyanya ataamua nini kuhusiana na tukio hili ambalo ameweza au matukio haya ambayo ameweza kuyafahamu kutoka kwa mke wake ambao ameweza kuyafanya kwa muda mfupi ambao walikuwa wakiendelea kutokana na maelewano kuwa hafifu au madogo ndani ya nyumba. Bwana, series ya Dunia this time imekuwa mambo ni fire, mambo ni moto. Bwana, you heard, you heard. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kukuambia wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika channel yetu hii pendwa, ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini, lakini pia kuachia comment yako na pia kusubscribe kwa niaba ya kuendelea kutusupport na kuendelea kutupa nguvu na kuendelea kuzidi kuwasogezea kila kitu ambacho kinajiri katika series ya Dunia. Bwana, sasa katika series hii ya Dunia, achia comment yako hapo chini. Je, unatamani nini kifanyike? Je, unatamani nini kitokee katika kipande ambacho kinafuata? Achia comment yako hapa chini, achia maoni yako na ushauri, useme nini ambacho unatamani kuona kinafanyika au nini kiongeze au nini kitokee. Je, unatamani Violet kimkute nini au katika ndoa hii ya Manyanya nini kitokee? Hebu achia comment yako hapo chini. Lakini pia majibu tutakuletea hapo kesho, ambapo kitakwenda kutoka kipande kinachofuata katika series hii ya Dunia ambayo mambo yamezidi kupamba moto mpaka sasa. Bana, ushauri ambao aliopewa na bi mama pale umekuwa changamoto kwa Violet baada ya matukio ambayo ameweza kuyafanya, lakini matukio yote aliyoweza kuyafanya hakuona impact yoyote nzuri kwake, bali imekuwa ni athari kubwa na kitu ambacho kimezidi kumtafuna na kumuumiza katika maisha yake. Bwana, series ya Dunia mambo ni fire, mambo ni moto mpaka sasa, lakini tunarejea kwa Amani ambaye ni mwamba ambaye hatuelewi kwamba huyu bwana vipi, ni mtumishi kweli au anaigiza? Mpaka sasa hatuelewi, kwa sababu amejitahidi kwa yule mdada ambaye alikuwa akiendelea kumsafishia mazingira yake nyumbani au ya chumba chake, lakini alikuwa akiendelea kumtamani vikali kama tulivyoona katika kipindi kilichopita, katika kipande kilichopita, namna ambavyo alikuwa akimtamani na kumshawishi kufanya naye vitendo ambavyo wakati huo binti au bidada pale alikuwa anasema kwamba hajawahi kufanya. Je, unahisi je huyu mwamba atafanikiwa? Lakini tunaona baada ya hapo akaendelea kwenda mbali, akamwambia bana, leo mimi hawezi kutoka mpaka unipatie vitu vyangu. Da, sio poa, ni changamoto. Yaani nakaa najiuliza na kutafakari kwamba je, hivi huyu Amani ni mtumishi wa Mungu kweli au anatuigizia? Yaani mpaka sasa ni kwamba katika sifa za watumishi wa Mungu hayumo, lakini tunajifunza kitu fulani ambacho je, hem tuambie kwanza kitu kimoja kwamba je, unahisi huyu bidada atatoka kweli leo? Kwa sababu mpaka sasa tumeweza kuona Amani ameweza kufunga mlango, lakini anamwambia bidada bwana, wewe huwezi kutoka hivi hivi, labda unipatie ambacho anachokitaka na then na wewe utaondoka. Lakini bidada kwa namna ambavyo anasema, yeye anasema kwamba hajawahi kufanya vitendo hivyo na hataki kufanya. No, aise, sijui itakuwaje na Amani atafanikiwa kupata anavyovitaka, lakini tumeona kwa Mdeme pia ameweza kufeli mbinu zake baada ya kumdanganya mke wake kwamba ana project ambayo ameifanya, lakini kuna pesa ambayo amepelea. Kumbe wakati huo alikuwa anataka aende zake bar au guest huko akaenjoy na mwanamke, lakini baada ya kugundulika na mke wake, baada ya simu ilivyoita akashindwa kuipokea, mke wake akaamua kuipokea mwenyewe, akaweza kugundua kitu hicho. Basi mbinu zake zikawa zimefeli na kuishia hapo. Lakini bana, baada ya hapo tunaona kwamba kwa Manyanya kwake imekuwa ni tatizo na changamoto kubwa na huzuni na maumivu kabisa ndani ya moyo. Huzuni imetanda na anajikuta anashindwa kufanya kitu chochote. Lakini pia bwana Chichiboy wetu naye anaendelea kupambana kuona kama anaweza kufanikiwa kumpata bidada pale ambaye anamfanyia mazingira ya usafi nyumbani kwake, na amesema leo bwana hutoki hivi hivi mpaka unipatie vitu vyangu, la sivyo huwezi ukatoka katika nyumba hii. Lakini bidada anaendelea kulia na kuhuzunika, kumwambia bwana, naomba ufungue niweze kuondoka nyumbani, muda unazidi kuondoka. Lakini Amani amezidi kukaza, anamwambia ili uweze kuondoka nipatie ninachokitaka na then na utaondoka. Je, itakuwaje? Amani atafanikiwa kupata anachokitaka? Na je, huyu bidada baada ya hapo ataendelea kurudi kwa Amani kuendelea kumfanyia usafi wa nyumba yake? Swali ni kwamba hakuna anayejua, lakini cha msingi endelea kusubiri katika series hii ya Dunia ambayo kesho tunaenda kutoka, lakini pia endelea kutufuatilia katika channel hii yetu hii pendwa. Majibu tutakuletea hapa hapa kukuambia kwamba nini ambacho kinajiri na nini kimetokea katika series hii ya Dunia ambayo imezidi kuwa bomba. Kama ni mtu ambaye unaendelea kutufuatilia au ni mara yako ya kwanza kutufuatilia katika channel yetu hii pendwa, cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe na ili uendelee kuwa pamoja nasi na kuendelea kupata video mpya kila siku. Bwana, Manyanya huzuni inazidi kutanda, anazidi kutafakari na kujiuliza nini ambacho anaweza kufanya, lakini mpaka sasa tuelewe kichwani mwa Manyanya nini ambacho anafikiria. Lakini tumeweza kumuona bodaboda wetu tena mwamba yule ambaye mzee wa piskari ambaye anapendelea piskari. Sasa katika beba beba bwana amejikuta amembeba Kathe. Je, vipi ataweza kufanikiwa mbinu zake zile ambazo amezoea kwa Kathe au itakuwaje? Maana Kathe naye sio mtu wa mchezo mchezo, lakini pia wameweza kukutana kama hivyo. Hasa tuelewi kwamba nini ambacho kitatokea. Yule bodaboda atafanikiwa kumpata Kathe kwa zile mbinu zake za shilingi 50,000, na wakati huo tumeona sasa ameweza kuisha kumpatia shilingi 10,000 kwamba yeye anaweza kufikia, anaweza kutoa pesa mpaka mwisho shilingi elfu ngapi? 50,000. Hatuelewi itakuwaje. Je, mwamba bodaboda atafanikiwa kumpata Kathe na kupata vitu vyake kama alivyozoea kwa mabinti wengine, au nini ambacho kitamkuta, au unatamani nini kimkute bodaboda? Kama tunavyomjua Kathe ni mtu wa heka heka, mtu ambaye hakubariki kushindwa na jambo. Je, unahisi kwamba bodaboda atafanikiwa kumpata Kathe? Na je, swali ni kwamba Ndoa ya Manyanya itakuwaje? Maamuzi gani ambayo ataamua kuyafanya Manyanya juu ya ndoa yake au juu ya Violet kwa hichi kitendo ambacho ameweza kufanya, kitendo ambacho kimetokea kumuumiza sana Manyanya. Muda wote anajikuta ni machozi na maumivu ambayo yako ndani ya moyo wake, ambayo yanazidi kububujika na kutoka ndani ya moyo wake. Hebu tuache comment yako. Je, hivi ingelikuwa ni wewe ungefanya nini? Ingelikuwa ni wewe kimekutokea kitu kama hichi, nini ambacho ungeweza kufanya? Acha comment yako hapo chini uweze kutuambia nini ambacho ungeweza kufanya na unatamani nini kitokee katika series hii ya Dunia. Niseme asante kwa kuwa pamoja nasi, endelea kutufuatilia.